Mema, inanena mema. Oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Hebu tupige makofi mazuri tena kwa Yesu Kristo. Praise team, Mungu abariki. Rudini kule, Mungu abariki praise team. Wakati huu tunakwenda kusema neno la Mungu, na kama nilivyosema, mtumishi wa Mungu Dr. Maganga, Mungu amemwandaa kwa wiki hii kwa ajili ya kuhudumia kanisa lake. Weka mikono ya juu, piga makofi kwa Yesu anapoanza kwenda kuhudumu tena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpongeze jirani yako aliye karibu, unaweza kumfikia wa kushoto na kulia, kwamba Bwana ametupa siku hii njema kwetu katika mwaka huu. Najua wengine kwa masaa machache wameshindwa kuwepo, wengine jana, wengine juzi, na wengine nyuma hata ya mwezi. Basi kwa upendo kabisa na kuomba ukae. Tuko kwenye Pasaka, Passover. Mharibu yule aliyekuwa amekusudiwa kufanya kazi na Mungu akaleta ukombozi kwa wana wa Israeli. Tunakwenda kuyaona maandiko mazuri kwa ajili ya kuimarisha Ukristo wetu, na misingi yake ukiijua inakupa nafasi nzuri sana. Tuliona Passover ilikuwa ni namna fulani ya kupata chakula chenye maelekezo ambayo Yesu ya tuseme kipindi kile Mungu kakimtumia Musa kwa ajili ya wana wa Israeli kilikuwa kitu cha muhimu sana. Sasa leo kwa vile tunakwenda katika Pasaka hii ambayo Yesu mwenyewe takuwa ni Pasaka wetu, lakini hebu tuyaone maandiko machache alafu tutayaingia katikati ya haya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi kumjua Bwana Yesu Kristo ni yale ambayo yaliyotendeka yanakujaje kwetu katika maisha yetu. Pasaka tuliona maana yake ni nini, lakini hebu tufungue Injili ya Mathayo sura 26. Kama utapata basi tutaanza pamoja mstari ule wa 17. Nami nitasoma Pasaka yetu katika Agano Jipya, Injili ya Mathayo 26 mstari wa 17. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini, mtu fulani mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka.
Basi palikuweko jioni akiketi chakulani pamoja na wale thenashara, nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Tukikumbuka tulipokuwa siku mbili nyuma, tuliona wana wa Israeli wameambiwa wamchinje nani? Kondoo au mbuzi, alafu afanyeje? Wamle, si ndio? Na Yesu hapa, kabla ya mambo yote ambayo yanakuja mbele yake, akaandaa chakula pamoja na wanafunzi wake. Na location aliijua yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma yale maelekezo kwamba mtaenda mjini, mtamwona mtu, mwambieni mwalimu ametutuma kwako. Na pale alipowaambia ni kweli, wakamkuta yule mtu, akawaonyesha, akakuta kuna mahali ambapo panawatosha wanafunzi kufanya chakula pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na haya aliyoyasema ameyasema akiwa tayari anaona yanayokuja mbele yake, kama haya ambayo sasa kuna Ijumaa Kuu, watu watamkamata, watu watampeleka kwa Pilato, baadaye yataendelea mengi mpaka kumsurubu na kumpeleka Goligota. Haya nimeyasoma kwa sababu ni msingi wa somo letu kwa Pasaka ambayo ni Bwana Yesu aliyekuja kwa ajili ya ulimwengu, kama alivyosema, sitakunywa tena kikombe hiki mpaka tutakapoonana katika ufalme wa mbingu. Hawa wanafunzi walipata fursa hii ya kuelekezwa yale ambayo yanaweza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla ya hapo tusome Yohana 7 kwanza, lakini Pasaka ambayo Bwana Yesu ameiandaa tumeiona. Yohana 7, alafu kuna mistari michache nayo maandalio hayo. Yohana 7, okay, mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina ukamilifu mwingi. Pale chini nisubiri kidogo. Hapana, tuko sio Yohana, ni Luka 7.
Luka 7 mstari ule wa 36, tutaanzia pale. Yesu apakwa mafuta na mwanamke mwenye dhambi. Mstari wa 36 katika Luka, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia. Akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusu busu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, akasema moyoni mwake, mtu huyu kama angelikuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, na ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja amuia dinari 500 na wa pili dinari 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayependa zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu. Na ukumbuke desturi za Wayahudi ilikuwa huingii ndani ya nyumba kabla hujatawaza, yaani kuondoa vumbi, na ni hygiene hiyo, hata kiustaarabu tu. Ulikotoka umekanyaga nini, viatu na kila kitu naacha hapo nje. Hilo lilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Sasa huyu anakuwa accused, hakufanya inavyopasa. Tuendelee. Wamwona mwanamke huyu, naliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu. Marhamu ni perfume, tena ilikuwa ya bei kubwa. Samahani wa mama, marhamu sehemu kubwa wanatumia wa mama, si ndio? Kwa Tanzania marhamu yenye bei kubwa ni shilingi ngapi? Au kwa Mbeya yetu, maduka ya Dar es Salaam na hapa ni tofauti. Mnataka kuniambia hamtumii marhamu nyie? Na haya wakaka, basi za kwenu bei gani? Sha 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 sha, umeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imetajwa marhamu, na ukisoma injili zingine waliijua ile kitu ni ya thamani kubwa. Kwa nini anafanyia kwenye miguu ya Bwana Yesu tu? Yaani kuna mmoja, ukisoma hizo injili tutaendelea tutaona. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Haya tuliposoma pale mwanzo ni Bwana Yesu anaandaa chakula kwa ajili ya wanafunzi wake, lakini kabla ya hapo nyuma kuna mtu alitenda tendo hili kwa Bwana Yesu. Na kwa Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake na wengine kwenye kutambua, unajua kumtambua mtu wa thamani gani kwako lazima viambatane na vitendo kwa thamani ya unavyompenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kibweta hicho kinachosemwa marhamu, walisubutu hata kusema Yuda mmojawapo kwamba kama Bwana Yesu ni hivyo, hii tungeipiga mnada tu tupate nini? Hela za kutosha tuwagawie waliokuja leo hapa. Lakini Bwana Yesu anasema maskini mnao siku zote. Mimi ambaye ninapita na ni misheni yake Bwana Yesu, acha hiki nitendewe kwa thamani ya Bwana Yesu alivyokuwa anaonekana kwa watu wengine. Huyu mama yule aliyemkaribisha Bwana Yesu alimtambua. Tabia zake zinasema kwenye Biblia hakuwa mtu mzuri. Hakuwa mtu mwanamke mzuri. Alikuwa anajulikana ni kahaba, anafanya vitu vingi pengine, na wanasema kahaba anaweza kumpora hata mume wa mtu na waume wa watu kadhaa wa kadhaa. Yaani hakuwa mtu mwenye sifa nzuri katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuja kwenye mfumo wa kutazama maisha ya Bwana Yesu na lengo lake kwa ajili ya ulimwengu au kwa ajili ya kila mwenye dhambi, hapa imetajwa anayesamehewa kingi hupenda sana, aliyesamehewa kidogo kwa makosa yake kidogo, naye anapenda kwa kiasi chake. Hii ni uwiano wa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Mathalani wale pota, wale wabeba mizigo, mimi akinikuta nimebeba handbag yangu ina kilo 5, ninaenda safari, sihitaji sana mtu anisaidie, si ndio? Lakini nikikuta mtu ana kiloba gunia moja la ulezi liko mgongoni, akisaidiwa yule hata na bodaboda atashukuru sana kuliko mimi ambaye nina kabegi akinisaidia. Sinawezekana? Kabegi nasema tena, tumezoea sisi mabegi tunaweka tunatembea. Lina kilo 5 10 unatembea. Lakini kama umetwishwa debe la mchele kama hivi la Pasaka, umenunua kutoka Mwanjelwa, magari yamegoma, huo mchele utaulaumu kweli mpaka kufikisha huko. Lakini mtu akikupa lift, si unafika ikute na nakufahamu unapokaa, tunafahamiana, utakuta nyumbani. Unasema, asante Yesu. Lakini ndivyo ilivyokuwa hata kwa binadamu wa zamani. Kwenye maisha ya kawaida ya kutazama, wanalinganisha yale ambayo kwao yana kitu kidogo tu, basi hata kama ni mtazamo unakuwa kitu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma namna ambavyo Bwana Yesu aliandaa karamu pamoja na wanafunzi wake. Na huko kwenye Agano la Kale tulisema kwamba Mungu haachi chochote anachokitaka kufanya katika mpango wa wanadamu. Kipindi hiki cha nini kinakwenda kumpata, Yesu alikuwa anajua na wanafunzi wake lazima wajue. Si ya mambo ya Mungu ni ya Mungu Bwana. Ukitaka kujua basi uwe karibu na Mungu, atakufahamisha. Lakini physically hapa alikuwa anaonekana anazungumza nao Yesu. Kwa hiyo yajayo mbele hata kama hawayasadiki watayaona. Sasa huyu mwanamke anasema anaandaa mazishi ya Bwana Yesu kwa kumpa marhamu ya bei kubwa. Na wengine nafikiri tumehudhuria kuandaa marehemu wanapokufa kwa safari ya milele, huwa tunawawekea perfume mle ndani, si ndio akina mama? Hamjui? Kweli vijana, kwenye kawaida marehemu anaondoka huwa hata perfume siku hizi inafanywa na watu wa mortuary. Wanakuuliza hiki umeleta, huku umeleta, umeleta. Kama hujaleta hawakuambii chochote. Lakini inajulikana kwamba kama mnamwandaa mtu kwenye sanduku na perfume pya pya pya, lakini ilianzia mapema huku ambapo Bwana Yesu akiwa live anaijua ni perfume ya bei mbaya.
Ndio Bwana Yesu naona anachosema hapa mbele ya waliofikiria kwamba asingefanyiwa hivyo. Lakini yule mama anamjua uthamani wa Yesu. Kwa hiyo ukimpenda Yesu unampa kitu kilicho bora cha bei mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sio bei mbaya ndogo, bei mbaya hela kubwa. Kuna mini market pale Mwanjelwa ya perfume. Nimewauliza makusudi tu, jamani, bei ya perfume nzuri hapa Mbeya ni ya shilingi ngapi? Mmeshindwa hata kusema kidogo. Ehe, mpaka milioni 5 zipo. Ni mills ngapi? Kanakuwa kale kajamaa. Si, kama ni bodaboda 3 au 2. Haya. Amesema hata hapa Mbeya ziko perfume za milioni. Mimi na wewe unaenda na akili zako milioni 5 moja, mbili. Ili ukiingia tu humu ndani utufanyie kitu surprise. Kila mtu anasema, nani huyu kafanya hivi? Basi wadada na wakaka fanyeni. Milioni 5 sio hela, si ndio? Jamani, kwa umpendaye Bwana Yesu alipewa marhamu ya bei mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama hupendi huku, njoo madhabahuni tufanye hivi. Mchungaji akija, leo kuna nini? Hatujafuga hata maua ya nayo. Haya ni maua yanapendeza macho, hayana harufu, dead flowers. Lakini yako maua hai yanayotoa harufu nzuri. Hata wewe hapa Ikuti yako, wangapi wanafahamu yale jasmine? Myajui? Ay, madam kula anajua jasmine yapo, lakini yenyewe ujinga wake ikifika usiku ndo yanatoa ile harufu. Unaingia getini pana, hapa pana nini? Kumbe jasmine limepandwa maeneo fulani, usiku linatoa burudani. Sasa likiwa karibu na chumba chako unalala raha mstarehe, kwa sababu perfume sio ile ya hewa nzito. Yote hayo ni katika Pasaka ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mambo ambayo Bwana Yesu anakwenda kukabiliana nayo, na mchungaji alijaribu kuyasema kwa kifupi, lakini sisi tunaweza kuyajua angalau yale machache kabla, kwa sababu wanafunzi walimjua na Wayahudi walimjua, na yeye akijua ratiba yake, mambo ya kufanya aliyafanya kwenye public kwa wanafunzi wake waliokuweko wote. Yuda akatamani yale mafuta angepewa akayauze ili agawie wengi zaidi wahitaji kuliko kumpangusia tu Bwana Yesu kuyadondosha miguuni kwake. Lakini pia kitendo cha yule mwanamke sio kitendo kilichofanyiwa mtu mwanaume yeyote kasoro Yesu. Udondoshe machozi kwa mtu unayempenda, halafu nywele zako kiwe kitambaa mpaka akina mama wenyewe ukiwagusa wamesuka nywele ni wakali sana. Wanalinda nywele kuliko kitu kingine. Samani mwanangu. Sasa na hawa ni Wayahudi, nywele zao zinaweza kufika hata. Kwa hiyo zilitosha kumpangusa Bwana Yesu vumbi na viatu. Wakati ule ilikuwa ni sandals nyingi, sijajua, lakini Mashariki ya Kati ndio viatu vyao mpaka Waarabu na Waisraeli wote ni sandals. Akahakikisha yale mafuta amempaka na nywele zina mfuta mfuta. Yaani kila mtu akawa surprised kwa tendo ambalo yule mama analifanya, na mwenyewe anajijua, lakini Mungu anataka kuonyesha kwamba yanayofanyika hayo ni kwa maandalizi ya siku mbili anazozijua. Kupakwa mafuta ilikuwa kabla hajaingia kwenye Ijumaa Kuu, akamatwe, apelekwe kwa Pilato, afanyiwe mahojiano, bado akasema asulubiwe, asulubiwe, ikawa vurugu inaendelea, lakini vitu vya amani vilifanyika mapema. Bwana Yesu pamoja na wanafunzi wake katika hii kula chakula pamoja ilikuwa ni mapema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeyaoanisha matukio haya kwamba Bwana Yesu si wa kawaida, yaani ni wa thamani. Huyu mama amedisplay kidogo tu kwamba perfume yake iliyojulikana kama kwa Mbeya ya milioni 5 unamwagia mtu tu miguu halafu unamfutafuta ikolee. Mungu atusaidie kumjua Yesu ni wa thamani kuliko vitu vingine. Hata dunia ikiweka vitu fulani vya thamani, basi katika mambo mengi Yesu ni mzuri mno kumpa vitu vya thamani. Na mioyo yetu inafanya kwa kupenda. Huyu ukisoma huyu mama wala hakualikwa, alivizia tu Yesu yuko hapa, nikafanye hiki. Unaona ilivyo kawaida kwenye makusanyiko siku hizi ndio tu kabisa tunatoa na kadi, njoo saa fulani uwe mahali fulani tuna tukio. Lakini huyu mama akijijua mwenyewe na anamjua Yesu kwa namna aliyoyasikia na kuyaona, sio kana kwamba kahaba alikuwa hajui Yesu amefufua wafu, ameponya wagonjwa, amefanyaje. Alikuwa anayaona, si alikuwa kwenye jamii, lakini maisha yake yalikuwa amekaa upande ule. Lakini kwa nini last moment Yesu anataka asiwepo duniani, huyu anakutana naye na amesema amesamehewa dhambi zake zote, tena ni nyingi. Aliyefanya mambo mabaya mengi akisamehewa anapenda sana. Sisi tumpende Yesu sana, japo hatuwezi kutoa milioni 5 za kawaida tu tukafanya mambo mengine, lakini tunahamasishwa pia kwenye maisha ya kawaida ya Mkristo. Ukimjua Yesu ni wa kwanza kwenye thamani, sio mme wako, sio mke wako, sio watoto wako, sio familia yako. Maana katika maisha ya jamii wengine tunaona kwamba kwa watoto watasema baba na mama, na katika watoto wa baba na mama kila mtoto anasema mimi kwangu besti wangu ni baba, mwingine anasema besti wangu ni eti watoto. Mko hivyo? Tuko kikawaida, si ndio? Lakini Yesu ni zaidi ya baba na mama. Yesu kwanza, baba na mama nao wanatakiwa kupendwa. Utawapenda, watakuja wadogo zako utawapenda na kadhalika na kadhalika. Lakini Yesu anapata stahili kubwa ya kuheshimiwa kwa sababu ya maisha ambayo tunayaona bayana yametuondoa katika dhambi, na baadaye tunaahidiwa kwenye ufalme wa milele ujao. Sisi tukiwa wanafunzi wa Yesu tukingali hapa duniani, tunatakiwa kujitambua, na tukijitambua tutafanya vitu vizuri sana katika maisha yetu ya wokovu. Jana nilikuwa nasikiliza redio moja, amepozi swali moja kwa wasikilizaji. Anasema unakaa mahali mtu anafika anakubariki kwa milioni 15. Unamfahamu lakini hujamuomba. Ameguswa tu anakwambia brother, milioni 15. Utajua mwenyewe utakachokifanya. Lakini baada ya masaa machache familia yako inakupigia, bwana mdogo wako yuko mahututi, anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa haraka, tunahitaji milioni 3, tunachanga. Wewe umepewa bila kuomba, from nowhere. Ndugu yako wa karibu yuko kwenye mashine, lakini wanataka kumpeleka kwenye matibabu ya cash milioni 3. Majibu sasa yaliyotoka aliyepewa yule sasa. Kwa nini mmenilengesha mimi? Na wewe mbona umelengeshwa za baraka za kubarikiwa tu? Kwa nini na wewe usilengeshe zitoke kuende kwa ndugu yako? Hilo ni pozi tu la kawaida. Walilijadili na kila mtu alitoa mawazo yake. Lakini ukitoa milioni 3 katika milioni 15 kuna shida? Si kwanza hukuwa nazo, wala hukuwa na mafikira nitapataga milioni namna hii. Basi ni ya duniani haya. Lakini huyu mwanamke ndo yuko kama huyu ambaye niseme mwanamke yuko hivyo ambaye anamjua Bwana Yesu. Mafuta ya bei mbaya aliyatoa kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Maisha ambayo tunakwenda kutazama jambo ambalo katika Ijumaa Kuu na mambo ambayo yanaambatana katika Ijumaa Kuu hii. Hebu ngoja tuende pamoja, kwa sababu Ijumaa Kuu ina mambo mengi mpaka jioni. Sasa ikiwa mpaka jioni yatakuwa ni mengi, lakini tutachukua yale ambayo tunayaweza tu kwa sasa. Nitakwambia. Katika Injili ya Mathayo tunakwenda kusoma kitu kimoja, ile sura ya 26. Pia pale kuna kipengele cha Yesu kupakwa mafuta na Yuda pale anajiandaa kumsaliti Bwana Yesu. Lakini andiko ambalo linafanana na nilikosoma inaeleza habari ambayo ikiwa pamoja na Bwana Yesu, lakini nitaka katika Injili hii ni sawa na Injili zote ambazo zimetaja tukio la Bwana Yesu. Sura ya 26 mstari wa 39 ambapo Bwana Yesu anasema jambo moja, lakini ngoja nisome pale 26:39. Nzuri zaidi ningeanzia nyuma, lakini ngoja nisome 36 kwanza. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Wakati ule baada ya chakula walienda kuomba. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Mkeshe. 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.